Mimi vile vile nataka mjue hivi, niliahidi kwa sababu nilisimama sehemu nyingi na nikawaambia nitasimamisha mambo ya extrajudicial killing. I made a commitment in the campaign trail that no mother, no parent, no Kenyan is going to experience the trauma of losing their loved ones in circumstances that cannot be explained by the government of Kenya. Wakati hii matatizo ilianza ya extrajudicial killing, mbeleni ilikuwa ina target Waislamu eti kwa sababu ya mambo ya Al-Shabaab. Lakini mwisho, kwa sababu mambo yakianza maovu hayana kiwango na hayana kiasi. Finally, what happened? It was no longer Muslims. We allowed this thing and many people were kept quiet when Muslims were losing their loved ones. But what happened? We ended up with bodies in Yala of people who are not necessarily Muslims. We ended up with bodies in Garissa huko kwa river. We ended up in bodies in national parks. We had a whole container ya kuua watu hapa kwa Kilimani police station. You know? That is what happens when we keep quiet, when the wrong things are happening. Ile niliwaambia, no Kenyan will again go through maneno ya extrajudicial killing. It will never happen in this country again. Vile vile niliwaahidi Wakenya ya kwamba we are going to have one law for all Kenyans. Kwa mambo ya vitambulisho, nishawaambia wizara ambayo inahusika ya kwamba kama kuna vetting, watu wote wafanyiwe vetting. Na kama watu wote hawafanyiwi vetting, then nobody should be subjected to vetting. Let us have one law for all of us. So that is the new directive, that we want to be careful, but we want to eliminate any prejudices against any community or any religion. We must have one uniform exercise that exercises caution but does not discriminate anybody.